Tena.
Tumekutana tena. Lakini unaniona bado na sura ya bashasha, si ndio hivyo? Bado nina furaha kwamba
unaweza ukacheka lakini kumbe moyoni una huzuni.
Hapana, mimi sina huzuni. Kwamba uzuri wa Yanga nikichukulia tukiwa ugenini waga tunacheza kama nyumbani. Tena tukiwa ugenini tunakuwa tuko bora kuliko hata nyumbani. Na hisi kwenye mechi ya kombe la shirikisho tulipigwaga na Marumo hapa. Ninyi mnakumbuka 2-1. Lakini tulipokwenda kwake kule tulicheza kama nyumbani na mwisho wa siku tukatia sherehe ile na michanga. Mwisho wa siku tukamdufua pale tukamwacha na maumivu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa sare ya leo, mimi najua kabisa tunakwenda kutoboa nyumbani kwake. Uzuri wa Yanga akiwa nyumbani, kama yupo ugenini, kama yupo ugenini, kama yupo nyumbani. Mimi na imani kabisa. Kwa sababu ukiangalia hata wiki zima hii wakati tunafanya hamasa, hii timu ilikuwa inapromotiwa kweli kweli. Walisema Yanga anaenda kufa tatu, Yanga anaenda kufa nne, Yanga sio anaenda kufa ngapi. Kwa sababu ukiangalia Al Ahly ni timu kubwa, imepigwa ngapi na huyu? Imepigwa mkono kono la nyani. Lakini mimi nikiwa nyumbani nimezuia sare. Kwa tunakwenda nyumbani kwake kama jezi ilivyoandikwa kwamba kwao kama nyumbani. Na leo Master Gamona Pacome hakuwepo, Amiri Jeshi Mkuu Yao Yao hakuwepo, Halid Doctors hakuwepo.
Sasa huoni kama ndio imekuwa kisababishi mpaka nyinyi mkakosa ushindi? Huoni kama ndio imekuwa kisababishi mpaka nyinyi mkakosa ushindi?
Unajua sio kusema wale kama hawapo ndio sema kama hatujapata ushindi. Huu unaweza kukuta ni mtego. Sasa mpaka sasa hivi hata Mamelodi wenyewe walivyoambia kuna master wao Pacome hayupo na Amiri Jeshi Mkuu Yao Yao hayupo pamoja na Khalid Aucho Doctors pale kati hayupo. Mpaka sasa hivi Mamelodi kaingia joto. Na ndio maana ukiangalia hata uchezaji wao walikuwa wanajua kabisa tunacheza na timu kubwa ambao tukichukulia masiala masiala tunasimama mnara. Na ndio maana ukiangalia hata uchezaji wao ulikuwa ni kupaki basi, kwa sababu walikuwa wanatuogopa. Hii timu ya Mamelodi yani wangekuwa kama watoto wa Mode, bwana wangepigwa hata kono la nyani.
Sasa bwana, wale watani wa jadi ambao jana wamechinjwa katika uwanja huu ambao mmoja kuchezea nyie leo, wanasema kwamba Pacome Aziz Ki bila Pacome hamna kitu. Wewe unalizungumzia vipi?
Hayo maneno hayo ndo ambao watoto wa Mudi sijaelewa. Kwanza nguvu ya kuongea wanaitoa wapi? Kwa sababu kila mchezaji ambao tumemsajili, kila mmoja na nafasi yake pale Yanga, na kila mchezaji ametoka kwenye taifa lake. Kwa hiyo sasa ukisema eti Pacome bila Aziz Ki au Aziz Ki bila Pacome, wanakwambia hatuwezi kupata ushindi. Kwanza Aziz Ki ukimwangalia na Pacome ni vitu vili tofauti. Yule anaitwa Aziz Ki, huyu anaitwa Pacome. Hata mataifa waliotokea unaona yako tofauti. Kwa hiyo sasa hawa watoto wa Mudi waache waendelee kutufuatilia sisi kwamba Yanga imetoa sare na kati yeye mwenyewe kadufuriwa jana hapa, na kati yeye mwenyewe mpaka sasa hivi yupo kwenye kundi ile la kuishia pale pale robo finali. Sasa hivi wanaitwa kina Mwakalobo. Mimi nakwenda kupindua meza tena, sio kupindua meza, sare mpaka sasa hivi huyu mwenyewe ameshaingia joto, kwa sababu jinsi walivyokuwa na ipamp na jinsi nilivyoiona mimi, timu ya kawaida sana yani mno.
Na vipi kuhusiana na Aziz Ki, mbona alikuwa ameonyesha ni mtu aliyochoka sana?
Nani?
Aziz Ki kuonyesha kwamba timu alikuwa anacheza nayo ni timu ngumu sana ama?
Hapana, kwanza hata ratiba zimetukaba vile vile. Ukiangalia Aziz Ki alikuwa kwenye timu yake ya taifa, na hisi kama kuteremka, kateremka juzi tena ameteremka na hawa Mamelodi pale uwanja wa ndege. Yani ina maana kama kupumzika, kaingia jana kambini na kafanya mazoezi jana, leo kaingia kwenye mechi. Tena mechi yenyewe Mamelodi ambao kamnyoa Al Ahly chuma tano jamani. Itakuwa hata Yanga wenyewe kwanza tutakuwa tujipongeze jamani. Kuna mtu alikula mkono jamani kwa hawa jamaa. Kwa ukizungumzia kwamba eti kuna mtu anatoka hapa eti anaanza kumuonyesha kidole Selei na muumiza, huyo atakuwa mtoto wa Mudi. Unajua watoto wa Mudi walikuwa wanakuja na nia kwamba tunafungwa kama wao jana. Sasa unajua katika timu ambayo haina furaha kwenye timu yake ni watoto wa Mudi. Ila sasa furaha yao waga anaitaka Yanga ikifungwa ama imetoa sare, watoto wa Mudi ndio waga na furaha. Lakini
Mzee Utopolo, unawaambia nini mashabiki wa Yanga wanaokutazama kwa sasa?
Mashabiki wa Yanga nawaambia waondoe wasiwasi. Waondoe wasiwasi kabisa. Nusu finali tunaitaka, nguvu tunayo, imani tunayo na uwezo tunao wa kwenda kumgaragaza Mamelodi Sundowns pale pale nyumbani kwake. Mechi hii ukiangalia kiundani zaidi kuna kitu kimejificha. Kwa sababu tukienda nyumbani kwake tunataka tukamgaragaze.
Kitu gani? Kifichwe kidogo basi.
Kitu ambacho tumekificha mpaka sasa hivi tunataka tukapige simu kukiwa na yule mwenyekiti wao. Kwa sababu hii timu inamilikiwa na rais wa CAF. Sasa kwenye mechi hiyo ya South Africa najua rais wa CAF atakuwepo. Kwa tunakwenda tunamgunguta tunamwacha hapo hapo kwamba Simu bwana, tulikuwa tunampigia lakini anashindwa kupokea.
vipi leo simu ziliita?
Kila tukipiga anashindwa kupokea. Sasa kule kuto kupokea kuna maana kubwa. Sasa subiri kama hajaenda kupokea nyumbani kwake.
Mnaenda kumpigia akiwa kwake.
Mapema tu mimi naitaka nusu fainali shehe, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyokuwa naizungumzia hii timu na jinsi tulivyoiona kama wana Yanga ni timu ya kawaida sana, na ndio maana mimi nagonga kifua mpaka sasa hivi bado nina imani kuingia nusu fainali, kwa sababu uzuri kwanza hawa Mamelodi aka kina Mama Meli hawana fitina kama Mwarabu. Mwarabu hata ukampiga chuma tatu hapa, ukienda kwake kule anaweza akakupiga hata chuma 8 au 10 kwa sababu fitina naziweza. Na ndio maana mtoto wa Mudi jana kugaragazwa jana pale mpaka sasa hivi kashakata Mudi, lakini hawa wana fitina kama Waarabu. Kama uamini subiri nyumbani kwake, kwa sababu tumekutana wote wa ukanda huu ngozi nyeusi, sio Mwarabu.
Haya bwana, asante.
Tarehe 5 niwaambie wana Yanga tunakwenda kumnyoa hapo hapo nyumbani kwake mapema tu. Nguvu tunayo, imani bado tunayo watoto wa Mudi.
Haya bwana. Kila la heri, kila la heri.